Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado tuko hapa na maoni ya watu yanazidi kuwa mengi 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 sana. Hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amemgusia Diva the Boss, mwanamke ambaye inasemekana yuko na Sheikh Abdurazak na sasa hivi anadai ameolewa kabisa na Sheikh Abdurazak ambaye ni Fatuma Muzo, ambapo Fatuma anasema kwamba sasa hivi jamani, yeye ni mke halali na ameolewa kabisa kwa ndoa na Sheikh Abdurazak Salum. Kwa hiyo sio mchepuko tena kama ambavyo ilikuwa mwanzo, na kaweka pale kiwimbo kwamba mpeni taarifa Diva the Boss ni naye share naye, mwambieni mi bado nipo nipo sana. Na Mange Kimambi akasema kwamba jamani, Diva the Boss ameiona hii, anasema Fatuma, tupe bwana ushahidi, vyeti pamoja na picha za ndoa ili hapo ichangamke. Sasa watu hapa wamekuja na kuanza kuzungumza yao baada ya kuona Sheikh Abdurazak Salum kumbe ameshaoa kabisa mwanamke mwingine tofauti na Diva the Boss. Hii akaja akasema watu wanaishi jamani, kwa sababu kwamba utamu unapogeuka kuwa utamzi. Yakaja akasema ila Mange nimekunyoshea mikono juu, kwa sababu kwamba panda dau Mange Kimambi tupate huu ubuyu. Yakaja akasema pia kwamba 100 faces anajikwaa kwa caption. Yakaja akasema kwamba mwanaume mwenye anagombaniwa du ni Mario. Akaweka emoji ya kucheka na kunyosha mikono juu, kwa sababu kwamba wanaume mwenye anagombaniwa sasa, ila wanawake jamani ni mabumunda. Okay. Yakaja akasema mbona thousands face watu hawapendi amani kabisa. Yakaja akasema kwamba mbona Fatuma bibi jamani. Yakaja akasema anaishi pazuri lakini huyo Fatuma. Kwa sababu kwamba sasa si waunde gurupu hawa wanawake wa mganga kujadili mganga Ndele anapataje matibabu, au hawataki kudinywa, mgonjwa atadinyaje wote, hebu amshughulikie aweze kutibiwa bwana, maisha mengine yaendelee. By the way, Sheikh Abdurazak yuko hospitali. Sijui ameshatoka, sijui bado yupo hospitali kwa sababu vitu vyake ni private sana. Kwa hiyo sijui yuko hospitali, sijui kashatoka kwa sababu anaumwa moyo, ugonjwa wa moyo. So ndio maana huyu hapa anasema watengeneze grupu wajue namna gani ya kuweza kumsaidia, kwa sababu kwamba ila anaonekana ana mtonyo huyo mwanamke. By the way, of course, mwanamke huyu ni tajiri, ako na pesa. Kwa sababu kwamba yani mimi sijui nikoje, yani kugombania mwanaume awe na hera kweli kweli yani. Yakaja akasema yani na huyu kaingia mtego wa mganga. Ni kweli ambavyo huwa wanasema mwalimu wa wanawake ni kipofu. Yakaja akasema shehe anapenda watu wenye minyama nyama. Yakaja akasema low budget Beyonce. Anasema kwamba ndo maana kakazana kupika, kumbe anachuniwa na watoto wa Kiswahili atakoma. Kwamba kumbe anachuniwa na watoto wa Kiswahili, manake bwanake wanamuibia. Yakaja akasema ukewenza raha yake tashtiti kama hizi, kwa sababu kwamba raha ya ukewenza propushani, hapo faida kwa mume. Wanashindana kukulea kwa kupika vitu vitamu, kila mmoja ataonesha ufundi wake ili awe juu zaidi ya mwenzake. Anasema hapo ndipo bwana na faidi. Kwa sababu kwamba kwani Diva anashindwa nini kuishi kama Dida? Kuishi kama Dida. Anasema jamani, anamuona Dida anaenjoy maisha yake mwenyewe, akizinguliwa ana cut off mambo ya palikuwa pakawa, hataki kabisa Dida. Kwa sababu kwamba huyu naye sijui mauzo ana shida gani? Ana shida kama ni mke halali, mbona anafichwa? Hana jipya bwana we, ni mtu mzima kicheti. Anasema na mume kamkataa hadharani kwa maana hapendwi. Mwingine pia akaja akasema hivi, kwa nini Sheikh Abdurazak anamkana sana huyu kila akihojiwa? Kuna shida gani? Maana anadai ameolewa, kwamba bwana Fatuma anakanwa kila siku na Sheikh Abdurazak. So watu wanauliza kuna shida gani? Kwa sababu kwamba sasa huyu si ndio amlipie mume akauguzwe huko nje. Akaja akasema kwamba anakuuguza wanauguza wote au ndo anamuandamaga tu dada wa watu. Kwa sababu kwamba dada Mange, hebu tuambie kwanza huyo mchepuko wa Baba Levo ni nani? Nasikia anaroga sana ili Mama Platinum aachike. Anasema dada wa taifa, macho na masikio yetu tumeelekeza kwako, tafadhali tusaidie. Kwa sababu kwamba mbona hawangaiki bwana wao akatibiwe India, kazi kutambiana tu. Waweke tofauti zao kando, wachange hela waokoe hicho. Haya bwana akaandika tusi, anasema kwamba sasa akitoweka duniani wataishije? Mimi nashangaa siku hizi hata Waislamu hawataki ukewenza. Jamani, ukewenza maadili ya dini. Kwa sababu kwamba bwana Abduli akiyaona haya maigizo ndio anajiona handsome zaidi, ila wanawake wenzangu mwanaume hagombaniwi. Mwisho wa siku yeye ndo anajua moyo wake umefika wapi. Yawezekana anayempenda kwamba anayempenda na kumla kiundani hata hayuko mitandaoni. Mwingine pia akaja akasema jamani, anasemaje? Haya, mnataka leo tena tupate sura 999 jamani. Anasema dada atakesha leo alivyo na roho ndogo. Mwingine pia akaja akasema Mungu niepushe na pepo la ukewenza. Mwingine akaja akasema dokta wa moyo wa mganga kapatikana. Akaja akasema sasa wache kumsakama Diva the Boss. Alipe peke yake pesa za matibabu, kumbe bwana ana mke mwingine halali kabisa, alafu ndo ana makaratasi. So ya watu wanasema Mange Kimambi aache kumwandama Diva kwamba atoe pesa za matibabu kwa sababu yupo mwanamke mwingine ambaye anatoka na Sheikh Abdulrazak Salum.
Hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.